Kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura bado inaendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro. Tayari shahidi wa kwanza Mohamed Saadi ameshatoa ushahidi wake mbele ya mahakama hiyo, huku Ole Sabaya akitetewa na mawakili watano akiwemo Duncan Ola, Moses Mahuna, Edmund Ngemela, Sylvester Kahunduka na Fridolini Bwemeko. Mawakili upande wa jamhuri akiwemo Abdallah Chavula waliwasilisha ushahidi wao, ambapo shahidi wa pili alianza kupanda kutoa ushahidi wake saa 9 dakika 20. Yeye anaitwa Lumani Jasin ambaye ni msaidizi wa mjomba katika duka hilo upande wa kaunta, na alianza kazi tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2020. Alieleza mahakamani hapo kuwa siku ya tukio kwenye duka hilo walikuwa wafanyakazi wawili ambao ni Ali na Abu Mansur, ambapo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 waliingia dukani hapo saa 3 asubuhi akiwa na Ali, lakini majira ya saa 10 walirudishia duka na wakaenda msikitini, lakini baadaye walirudi saa 11 kasoro na kuendelea na kazi ya kuhudumia wateja. Ndipo wakaingia dada mmoja alikuwa anatafuta kapeti, akamwambia Ali amhudumie. Lakini kabla ya hiyo tarehe 9, jana yake tarehe 8, dada huyu alifika dukani hapo akiwa anataka kapeti za sebuleni na alihudumiwa na Abu Mansur. Dada huyo alikuja na dola 100 za Kimarekani, lakini wakamwambia hawapokei dola, wanapokea fedha za Kitanzania, hivyo aende kubadilisha kwa wakala. Lakini baadaye mfanyakazi mwenzake na yule dada waliondoka pamoja na kwenda kubadilisha fedha katika benki ya NMB, wakarudi baada ya dakika 10. Yule dada aliporudi akaenda pale kaunta kwa ajili ya kulipia 200,000 kwa ajili ya carpet, na ndipo akamwandikia risiti majira saa 11 za jioni. Shahidi aliendelea kusema kuwa yule dada alirudi tena na akachukua kapeti ya mlangoni na kwenda nayo kaunta akailipia shilingi 10,000, kisha akamwandikia risiti akaondoka. Lakini baada ya muda likaja kundi la watu wakasimama nje ya duka hilo na walikuwa na jinsia ya kiume na mmoja wa kike. Na baada ya hapo waliingia watu sita wanaume kama wateja, walianza kupekua mapazia na mmoja wao alifika kaunta na alimtaka ampigie simu Mohamed Saad ambaye ni mjomba wake, amweleze kuwa wanahitaji mapazia bei ya jumla na wateja wake wamefika wanamhitaji, lakini alijibu yuko mbali na hawezi kufika dukani hapo, huku kundi lingine likiwa nje. Baada ya hapo shahidi akasema mmoja wapo katika lile kundi anamhitaji mwenye duka ambaye ni mjomba wake aje dukani ili aje kuwauzia mapazia. Baada ya hapo kundi lililokuwa nje likaingia ndani ya duka lile, wakarudishia mageti ya duka wakiwa wanaume watatu na mwanamke mmoja, na mmoja akaenda kaunta alipokuwepo shahidi akamwamuru ampigie tena simu mjomba wake na amwambie TRA wamefika dukani kwake, na alipopokea akamjibu kwamba yuko mbali na akakata simu. Na baada ya hapo aliyekuwa kaunta akamwamuru tena ampigie mara ya tatu. Katika lile kundi alikuwa akimfahamu yule dada kwa sababu alikuwa mteja aliyekuja jana yake kununua carpet. Wakachukua simu yake wakampigia mjomba wake ambaye ni mwenye duka na wakaweka loudspeaker, wakamwambia aje na wanampa dakika 5, la sivyo watamtafuta Arusha nzima. Na baada ya hapo alikata simu. Baada ya hapo mmoja kati ya hao ambaye ni kiongozi wa kundi aliamuru wenzake wampige mfanyakazi ambaye anaitwa Ali, wakamsachi na kumweka chini ya ulinzi, na yeye hakujua sababu ni nini mpaka anafanyiwa kitendo hicho. Na wakati huo huo mwanamke waliyekuwa naye alikuwa amekaa juu ya kapeti za mlangoni zilizopangwa. Shahidi anasema wakati huo Ali alikuwa akipigwa makofi ya kwenye masikio na alipigwa kipigo kikubwa na mmoja wa wale mabaunsa. Wakati wakifanya hayo, alisema geti lilikuwa limerudishiwa na hakukuwa na mtu wa kutoka wala kuingia.
Mmoja wa waliokuwa kwenye kundi hilo alitoa mkanda wa suruali kuanza kumtandika yule dada. Waliingia naye kwa muda wa dakika 2 mpaka 3, na waliamuru yule dada akae chini ya zile carpet, na mmoja katika lile kundi alikuwa tena pale kaunta akamwamuru ampigie tena mjomba wake, lakini simu yake ikawa haipatikani. Na wakati hayo yanaendelea, aliingia mzee mmoja aliyejitambulisha kwa mzee Salim huwa yeye ni fundi wa umeme, na alifika pale kaunta kwa kuwa alitumwa na mjomba wake aje atengeneze feni. Lilikuwa limeharibika kwa kuwa yeye ni fundi wa umeme, na mmoja wa mabaunsa akamkamata na akamweka chini ya ulinzi na kumsachi. Kisha akaingia kijana mwingine ambaye ni machinga, alikuwa akichagua neti ambapo anamfahamu kwa jina moja la Anas. Ndipo baunsa mmoja akamkamata yule kijana na kumpeleka pale kaunta, na mmoja katika lile kundi ambaye alikuwa akitoa amri aliamuru amsachi na kumweka chini ya ulinzi. Na mtu huyo alikuwa akitoa maelekezo. Kwa muonekano alikuwa ni mtu wa wastani, amesema sio mnene sana wala mwembamba sana. Alikuwa amenyoa kama punk, alikuwa amevaa miwani ya kama mtu anayeumwa na macho hivi, rangi nyeusi, na amevaa kaunda suti ya rangi ya navy blue. Na huyo alikuwa hamfahamu hata kabla ya kuulizwa swali na wakili wa serikali. Shahidi amesema kuwa zilikuwa zimepita kama dakika 40 tangu Anas aingie pale dukani. Yule machinga alikuwa anataka kununua neti, na dukani pale kulikuwa na taa zenye mwanga mkali aina ya Deldi kama 8 hivi, ukubwa wa saizi ya kati kama mpira wa miguu. Hapo shahidi alionyesha mahakamani hapo ushahidi kwa vitendo ukubwa wa taa hizo. Shahidi aliendelea na kusema kuwa kiongozi huyo aliamuru tena kumpigia mjomba wake Mohamed Saad, hakumpata, na alivyomkosa alimpigia mjomba wake mwingine anaitwa Ali Saad, akamwambia kuna watu wanamtafuta mjomba, akamjibu sawa, anashughulikia. Wakati hayo yanaendelea, wakili wa upande wa Sabaya akasimama na akaomba mwongozo wa hakimu na akauliza ni kwa nini wakili wa serikali anaongea na shahidi wakati kisheria haitakiwi. Hakimu akajibu akamwambia wakili wa serikali ni haki kuongea na mteja wake. Ndipo wakili akarudia maneno aliyokuwa anaambiwa na shahidi kwamba alikuwa anamwambia anataka dakika 5 za kwenda kuswali kwa sababu ilikuwa ni muda umefika na amefunga, na kesho Jumanne ilikuwa ni sikukuu ya Idi kwa upande wake. Hivyo endapo mahakama ingeahirishwa ingekuwa mpaka Alhamisi kwa sababu ndiyo Idi inayotambulika kiserikali. Hata hivyo, hakimu alikubali mahakama iahirishe kwa muda wa dakika 5 ili shahidi akafanye sala. Baada ya dakika 5 shahidi akaendelea alipoishia kabla ya kwenda kwenye swala. Baada ya hapo akasema kiongozi wa kundi alimwamuru atoke kwenye kaunta, halafu kwenye hilo kundi vijana wawili wakaingia kwenye ile kaunta na aliwaamuru baunsa wake wengine wampige na kumsachi, wakamweka chini ya ulinzi na kuanza kumhoji na kumuuliza dola 70,000 za Kimarekani zimeibiwa Moshi na wameshirikiana na yule dada kuiba. Na kiongozi wao alimuuliza yule dada, je, unajua hizo dola za Kimarekani zilipoibiwa Moshi? Yule dada akamwambia ndio nafahamu. Kiongozi wao akarudi kwake na simu yake na kufungua kamera akiwa anamrekodi huku akimhoji. Alipokuwa akimhoji alisema akiongea tofauti anaamuru wale mabaunsa wampige ili aongee anavyotaka yeye. Ndipo walipomwambia akiongea wanachotaka hawatampiga, na walitaka aseme kuwa yeye walishirikiana na yule dada kuiba hizo dola 70,000 huko Moshi. Wakati mambo hayo yanaendelea, akaingia mdogo wake mwenye duka anaitwa Hajiri Saad akiwa na mtoto mdogo wa miaka 8. Baada ya hapo wakamwacha yeye na kumfuata mjomba wake Hajirin na kumuuliza amefuata nini. Akasema amekuja kwa ajili ya kuja kuangalia kwa sababu ameambiwa kwenye duka la kaka yake kuna tatizo, na yeye hawakumpiga ila walimvuta kwa nguvu na kumweka chini ya ulinzi. Baada ya hapo mjomba wake aliomba amwachie yule mtoto wake wa miaka 8 aondoke. Wale mabaunse wakawa wanamtishia yule mtoto na kumhoji anasoma darasa la ngapi na wapi. Basi akawa analia, Ambapo Hajirin aliwaambia, msipomwacha mtoto wangu aondoke tutakosana. Kiongozi wao akaamuru mabaunsa wamwachie yule mtoto aondoke. Baada ya hapo waliamuru Hajirin ampigie kaka yake ambaye ni mwenye duka, akawa hapatikani, wakawa wanamhoji. Lakini wakati wakiendelea na hayo, akaingia mtu anaitwa Bakari Msangi akasogea eneo la tukio, ambapo wakati huo yeye mzee Salim, Hajirin, Saad, Anas Ali na yule dada walikuwa wamewekwa chini ya ulinzi. Bakari alipofika pale akamwambia, habari yako Sabaya? Yule kiongozi akamjibu, ina maana hujui jina langu? Bakari Msangi akarudia kusalimia tena, habari yako Jenerali Lengai Ole Sabaya. Akamuuliza Bakari, umefuata nini hapa? Bakari Msangi akamjibu akamwambia kuwa rafiki yake amempigia simu akamwambia dukani kwake kuna matatizo, aende kuchungulia kimetokea nini. Akamuuliza, wewe kama nani unakuja kwenye sehemu mimi nilipo? Basi Bakari Msangi akasema, mimi nilitaka kujua kuna shida. Akamwambia, hawa ndugu zako wanachenchi dola za Kimarekani na wanauza bidhaa bila kutoa risiti, kwa hiyo hawa ni wahujumu uchumi. Baada ya kumweleza hivyo, Bakari Msangi akamjibu kuwa kitengo chako ni DC wa Hai, kwa nini umekuja kukamata na kuwapiga watu huku Arusha wakati kuna serikali, TRA na TAKUKURU? Baada ya hapo kiongozi huyo aliamuru Bakari Msangi asachiwe na apigwe na kuwekwa chini ya ulinzi na kipigo cha mfano kama mtu aliyevaa headphone. Wakati huo shahidi na yule dada walikuwa wamekaa pamoja na Bakari Msangi, lakini Ali, Anas na mzee Salim walikuwa wamelazwa. Saa 6 dakika 45 wakili wa serikali anadai shahidi amefunga na ni muda wa kufuturu. Pia wakili mwenzake amefunga, hivyo ndio muda wao. Wakili wa Ole Sabaya akasimama na kusema ombi la wakili wa serikali limekubalika mahakamani hapo na mahakama iahirishwe mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi kwa kuwa ndio muda wa mahakama. Hakimu Amoro Odira ambaye ndiye anasikiliza kesi hiyo akasema kuwa shahidi arudi tena siku ya Alhamisi saa 2:30 awe mahakamani kwa ajili ya kuendelea na kutoa ushahidi pale alipoishia, na akaahirisha kesi hiyo saa 12 dakika 50 jioni na watu wakatawanyika. Kesi itaendelea kesho saa 3 kamili asubuhi. Kutoka Arusha, mimi ni Alphonse Kusaga. Ni Alphonse Kusaga. Ni